Online TV.
Kulitokea na clip iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kama mliona, mtoto mdogo sijui wa miezi miwili, sijui mwezi mmoja, sio siku mbili, maeneo ya Mbeya kama sikosei. Yule mtoto, ile story ya wazazi wake wanasema kwamba mtoto alipozaliwa alimuita mama yake mama, mama, mtoto mdogo mchanga, sijui ana siku mbili sio siku nne, mama.
Mchanga. Hiyo haipo.
Mama alivyokwenda ndani akamwambia hivi, mwambie rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan amemwacha Mungu, ameacha maono ya mtangulizi wake. Ashukuriwe Mungu, wananchi wa eneo lile walijitokeza nao kwenda kusikiliza, wakamwambia huyo nabii mtoto wazazi wake, na sisi tunaomba tumsikie. Wakasema aliniita tu akaongea mara moja, akamaliza akacheka akanyamaza kimya. Alikufa au ilikuwaje? Nahitaji niwaambie sasa hivi kuna upotoshaji unaofanywa kwa kila namna ili kumchafua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchungaji wa taifa, sitakaa kimya kwa jambo kama hili. Naomba niwaambie Watanzania na Wanambeya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kuacha wala hajapuuzia kutimiza miradi yote ambayo rais wetu hayati Daktari Magufuli alianzisha. Tena bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda mbali zaidi. Kuna maeneo ambayo rais wetu Daktari Magufuli alifanya madaraja mawili, daraja moja, mama amedabo. Mama amefanyaje? Amepiga dabo. Mimi niombe, kama wewe ni Mtanzania hauna kazi ya kufanya, katafute kazi. Kuongea ujinga mbele ya rais ni mambo ya kijinga sana. Mama Samia Suluhu Hassan bado amepambana, bado amepambana, anapambana kwa ajili ya Watanzania. Maendeleo hawezi akayaleta kwenye kila mlango wa nyumba. Gongo gongo, hadi maendeleo hapana. Mwenye akili afikiri, mwenye macho aone. Kama uoni ambao rais anafanya, maandiko anasema hivi, mna macho lakini hamuoni.
Hamuoni?
Ni ujinga alafu ni upumbavu. Natoa angalizo na onyo kwa kiongozi yeyote wa dini na kwa mwananchi yeyote, kwa kuwa Mungu ameniweka kwa mchungaji wa taifa. Kinywa cha nabii kikitamka kinatamka baraka na neema. Wale wenu muendelee kufanya hila ili kumchafua rais na serikali yake. Jambo la msingi, tutii maandiko, tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi. Hayo ni maagizo, haijalishi rais ni mpole au ni mkali, amri ni hii, tuheshimu mamlaka. Nashukuru sana tulikuwa kwenye maombi na timu yangu hii. Hii ndio timu ya maombi ya kumwa, sisi ndio walinzi halali wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mambo ya kiroho yote sisi ndio tunaopambana nayo, wana wa ngurumo ya upako. Kwa hiyo nitoe angalizo hilo jambo, mulisikilize na mlifanyie kazi. Rais amefanya kazi nzuri na tunaona na anaendelea. Wewe kama uoni, katafute miwani ya mbao vae au ya macho. Barikiwe sana. Mimi nilimshuhudia siku ile aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda alienda kuomba msaada kwa Mwamposa, na mimi siku nilikuwepo kwenye ile ibada, niliona kabisa amepokea kama milioni 10 kama Makonda.
Asia. Makonda, yes, Makonda ya.
Mheshimiwa Makonda hakutoa pesa mfuko hata shilingi 100 ya kwake. Aliwatembelea nani? Wadau. Mdau mmoja wapo aliyetoa pesa nyingi za kusapoti matibabu ya Kasiani ilikuwa ni Mwamposa.
Ya.
Sasa kama Kasiani hajaona thamani ya ile huduma ya Mwamposa, kama utumishi wa Mwamposa ni wa kichawi, wa kishirikina, kwa nini pesa zake zimetumika kumtibu?
Sawa sawa. Hiyo point kabisa.
Kama anataka kuwa safi, tuone kama Mwamposa ni mchawi, Freemason, ni mshirikina, tunaomba basi zile pesa arudishe.
Sawa sawa.
Arudishe.
Point kabisa.
Kwenye Biblia tunakumbuka jambo hili moja.
Moja.
Huyu Iskariote Yuda alipokea pesa akamuuza Yesu.
Ndio.
Zile pesa alipozirudisha kwa wale waliompatia, so walizikataa. Walikataa. Walizikataa. Yeye pesa hizo matibabu yake hela imetoka kwa Mwamposa.
Mpaka
Mimi siku ile hata Mheshimiwa Makonda kipindi niliona naye uso kwa uso siku ile, na vya hela amepokea, mimi nimeona kwa macho yangu, na alikaa kwenye gari fulani ya kiserikali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nataka nimwambie kwamba Mwamposa amefanyika baraka ili kuleta watu kwa Kristo. Watu wameokolewa, watu wamekombolewa, watu wanaponywa, watu mbalimbali wanaokolewa. Anasimama mtu mmoja tu leo, Kasian, Pascal Kasian, na kumshambulia mtumishi wa Mungu Mwamposa.
mbaya sana. Mbaya sana.
Jamani, tuongee tu kweli.
Mbaya sana. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi ninachojua iko hivi.
Ndio.
Hata
Ndio sauti.
kama utaona kuna vitu ambavyo vinakukera wewe kwa mtumishi fulani, hujamuita wewe, ameitwa na Mungu.
Licha kumwita angemfuata.
Alafu kingine, huna sababu ya kumchafua mtumishi aliyeitwa na Mungu, yupo kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Watu wanapona, watu wanafunguliwa.
Wanaokolewa.
Ndio wewe ni nani unyanyue kinywa? Hujamuita wewe.
Na mimi nachoomba ni kitu hiki kimoja tu.
Ndio.
Yule anaona kwamba Mwamposa ni mchawi, yeye ana Mungu, aende pale na nguvu za Mungu wake karibu na uchawi.
Sawa sawa.
Simple tu.
Ni kweli kabisa.
Tumepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nini na nge.
Madhabahu kwa madhabahu.
Nendeni pale sasa mkakanyage, kanyaga pale bomoe madhabahu.
Ndio. Ndio.
Si ni mchawi?
Ndio.
Wewe si una Mungu.
Ndio.
Mungu sana nguvu kuliko uchawi.
Ndio.
Pasco ka aende pale Kasiani akanyage pale ili ule uchawi waharibu. Yaani nilimpigia Kasiani.
Ndio.
Nikatafuta nikataka kujua alichozungumza hana point yoyote ya msingi. Mafuta. Nikamhoji, nimeongea naye ni kibibilia, ni ufunuo.
Mafuta ni kibibilia, maandiko yapo. Maandiko yapo. Mafuta ni kibibilia. Ndio.
Sasa mtu usimlazimishe.
Mtumishi wa Mungu, licha pia ufunuo. Wakati Daudi anataka kuwa mfalme, alimuona Samueli akapakwa mafuta.
Mafuta.
Tena Mungu ndiye aliyemwelekeza Samueli, nenda kwa nyumba ya mtu fulani, kuna kijana.
Na
Yule mzee alijaribu kuwapitisha watu fulani fulani pale. Mungu akamwambia hapa sio huyo, bado kuna mtu. Samueli akamuuliza yule mzee, hakuna mtoto mwingine? Akasema yuko mchunga kondoo, mwambie aitwe. Alipoitwa tu pale pale, Mungu akaongea kitu pale.
sasa na Samueli hakupaka mafuta mara moja, hata Sauli alipaka mafuta, ilikuwa ni endelevu.
Mara ndio, ndio, ndio,
Leo Mwamposa kufanya huduma ya uendelevu ya mafuta kuna dhambi gani?
hakuna dhambi.
Kwa dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Na
Hakuna dhambi.
Ndio.
kingine, mtumishi wa Mungu, hakuna dhambi kwa sababu mtumishi yoyote, awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, lazima amepakwa mafuta.
Lazima mafuta apakwe.
Huwezi kuifanya kazi ya Mungu bila kupakwa mafuta. Hayupo hata mmoja.
Na kingine nasema hivi, Biblia inasema kila nira itaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Ndio.
Ina maana nira ni kifungo sugu ambacho kinakuwa ndani ya mtu.
Ndio.
Yeah.
Sasa Biblia inasema vile vifungo sugu ambazo ni nira vitaondolewa kwa nini? Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Unaona?
Lakini tumeona tena ameenda Iringa pale kuhubiri Injili.
Mwamposa ya.
Mwamposa kakusanya kijiji na watu wote wameenda pale, wameponywa, wamefunguliwa, wameokolewa, lakini baadaye zikatembezwa nyaraka na baadhi ya watumishi wa Mungu mapadri kuwatenga wale waumini wao, kwa nini wameenda pale, lakini wamepona, wamefunguliwa.
Chote. Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona pia hata baadhi ya ndugu zetu mashehe wengine kina Mazinge nao wanaongea maneno kumkashifu, kumtukana Mwamposa. Sosi ni nini? Ninampongeza sana Sheikh Mkwankwa Dar es Salaam.
Ndio.
Aliniambia hivi wakati nimeandaa iftari ya kuwafuturisha ndugu zangu Waislamu walikuwa 300 na kitu, akasema hivi, kama hatuna sababu sisi Wakristo.
300 na.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.